Kutegemea sasa.
Kwa kweli kwa hali tuliyokuwa nayo sasa, tukizungumza ukweli lazima tukajitathmini. Ni kweli tukiangalia mechi hata karibia mechi zote tumekuwa tunapata ushindi mdogo, mshindi wembamba. Mimi kuna jambo moja ambalo mwanzo nilifurahia, lakini sasa hivi najiuliza sana maswali kwamba hivi tuwe na wafungaji mbalimbali au tuwe na mfungaji mmoja au wawili ambao wanakuwa strengthful. Pengine nahisi inawezekana tukawa tunakosa matokeo kwa sababu hatuna mtu ambaye amekabidhiwa kazi ya kufunga. Kwa mfano kama Dube tunaona aleti matokeo. Kiujumla katika average hakuna mchezaji ameperform kwa maana ya kufunga magoli mengi kulinganisha na wenzetu. Kwa hiyo tukiangalia kama timu nzima, mwanzo nilikuwa nasemaga timu yetu iko so versatile, maana yake ni kwamba wachezaji wana uwezo unaolingana. Lakini naanza kupata picha kwamba wachezaji kuwa na uwezo unaolingana nayo inaweza ikawa nayo ni changamoto, kwa sababu ni kwamba hakuna mtu ambaye tunakuwa sema tunamkabidhi kwamba hizi kama ni ilizi, kama tuna ilizi sasa tunakabidhi nani ilizi za kufunga? Hatuna. Tukimwangalia Chama anafunga lakini kwa wastani mdogo. Pacome ndiye juzi tu amefunga goli moja. Tukiangalia Max Nzengeli ndiye kidogo amejitahidi tahidi. Mzize naye amejitahidi, lakini tulikuwa tunatakiwa tupate mfungaji ambaye anakuwa anafunga frequent ili hata mfungaji bora tu atoke kwenye timu yetu.
Mpaka hivi sasa bado Yanga wanakaa na struggle sana. Mna Dube na tunakwenda kwenye season ya FIFA break. Unadhani kwamba mkirejea mnaweza mkarejea Yanga ile?
Yes, kwa sababu uzuri wa wachezaji wapo na ni wachezaji wazuri ambao wana uwezo wa kufundishika. Wachezaji karibia wengi ni wachezaji wa timu zao za taifa. Kwa hiyo tunaamini ni wachezaji ambao wanafundishika, ni wachezaji ambao wana uwezo wa kubadilika. Endapo Gamondi atachukua hatua, basi tutakuwa na uhakika kwamba kutakuwa kuna mabadiliko katika timu.
Unatamani kuona kwamba Gamondi labda kiti chake kimeweza kuwa cha moto?
Hapana, katika kitu ambacho mimi si muumini wake ni swala la kulaumu, ni swala la kuwafukuza watu. Mimi naamini kwamba maendeleo yanaletwa kwa utaratibu. Tutaenda taratibu, tutaangalia mazingira jinsi yalivyo, tutaendelea kukinua kikosi chetu. Lakini ukimuondoa Gamondi bado utamleta mtu mwingine ambaye ana sifa tu zinazokaribiana na Gamondi, au unaweza ukamuondoa Gamondi ana hili, ukaenda kumkuta mwingine wanasema asio na hili asio na lile ana hili. Kwa hiyo mimi sio muumini kwanza wa kulaumu. Kwa katika mazungumzo yangu yote ninayozungumza hapa, mimi ninaamini huu ndio mchezo, kama wenzetu walivyokuwa wanafungwa na sisi pia tumefungwa. Kwa hiyo kama tunafungwa ndio kipindi cha kujitathmini. Mimi nafikiri misiba ni sehemu nzuri ya kukutana na kuchambua baadhi ya mambo katika misiba. Kwa hiyo na hii ni msiba. Kwa hiyo sisi tumekutana katika msiba, tutatoa matanga baada ya siku tatu, tutasonga mbele. Kuchanika kwa jamvi sio mwisho wa maongezi.
Nyumbani kwako una chupa ya asali?
Kwa kweli sasa inabidi sasa hivi nisitishe kula asali. Kuanzia jana mimi chai yangu nilikuwa naweka asali. Ila kuanzia jana nimeamua kutokunywa chai kabisa. Kwa sababu sitaki asali wala sukari. Kwa sababu imenichefua, imenipalia. Magoli matatu haikuwa ni jambo ambalo linatufurahisha.
Sawa sawa.
Yeah.
Eh?
Asali si dawa, kwa nini uiache ndugu yangu?
Kwa sasa hivi inabidi tuikatae asali kwa sababu imetuumiza, imetupalia.
Sasa mimi nataka nikuulize sasa. Mimi ni muumini wa Simba, mimi ni shabiki wa Simba.
Ndio.
Na naona mnavyofanya nyinyi kama wenzetu, mna drop hadi siku zinavyoenda una drop unarudi chini, sio?
Ndio.
Kwako wewe kama mtu ambaye unajua mtakazi mkubwa wa timu ya Yanga, shabiki mkubwa na unaelewa, kwa sababu nyinyi mmejiona kwamba hawezi kufungwa na timu yoyote, na hiyo kauli mlikuwa mnazungumza kila siku. Je, kadri siku zinavyoenda mliotoka nyuma mpaka mnafika hapa, sio mnakosa. Je, mmekosea wapi nyinyi kama nyinyi? Mbona sisi hatuna cha kuongea kama sisi Simba, tunamwangalia nyinyi ambao mnasema kwamba hamfungwi. Au ndio bwana?
Sisi tumekosea kama nyie mlivyokosea tukawafunga pale nani. Lakini nafikiri sisi tunachokikosea zaidi ni kwamba labda tuna wachezaji wengi wakubwa. Kwa hiyo wamejisahau.
Kwa hiyo unakuja kule kule kwamba wazee wote wako Avic Town.
Uzee sio ukubwa, sijasema ukubwa kwamba nani, kwamba wa uzee wakubwa, yani giant.
Umesema wachezaji wakubwa, yaani kwamba professional.
Professional. Unajua nasema fahali wengi kukaa katika zizi moja pia inaweza ikawa hatari.
Kwa nini useme
Wenzetu hawa star wao ni nani? Nikimwambia ataje atataja Ateba.
Charles Ahoua,
Na hata hao wawili. Ila sisi mastaa wengi.
Mavambo.
babu, sisi hatuna star kwenye timu yetu.
Watatu hao. Hata sisi sasa sisi utataja kikosi kizima. Kwa sababu ukimtaja Aziz Ki, ukimtaja Pacome ni mashine, ukimtaja Mzize, ukimtaja Nzengeli.
Sasa sisi hatuna star kwenye timu yetu.
Star mnaye, si ndio yule Ateba?
Kwa sababu nyinyi ndio mwenye mastaa, ndio mnasema kwamba sisi hatufungwi. Lakini mwisho wa siku sisi ambao hatuna star tunaenda tunafanya mambo ambayo nyinyi hamjatarajia. Sio, umeelewa? Na hii ni ligi. Na mshasema sana.